Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mji Masasi HASHIM NAMTUMBA amewataka wananchi wanaopata huduma katika hospitali ya MKOMAINDO kuondokana na dhana na imani ya kuwa hospitali hiyo haitoi huduma bora, kwani hospitali hiyo hivi sasa imefanyiwa ukarabati na maboresho ya huduma ukilinganisha na hapo awali. Ukarabati huo ambao umetoa taswira mpya hospitali hiyo, Namtumba amesema kuwa ni pesa zinazotolewa na Rais wa Jamuhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt Samia Suluhu Hassan. Namtumba amesema hayo wakati wa ziara ya kamati ya fedha ya halmashauri ya Mji Masasi.
Hapa tuko kwenye hospitali ya MKOMAINDO, ndio hospitali ya halmashauri yetu hapa. Kama unavyoona, tumepokea fedha nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais, kwa maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika miaka yote tangu alipokuwa madarakani, kwa miaka yote mitatu tumekuwa tunapokea fedha nyingi sana na tumefanya maboresho makubwa sana kwenye hospitali ya MKOMAINDO. Kama unavyokumbuka, tulikuwa na majengo machakavu mno sana ambayo hayakuwa na hadhi wala hayawezi kutoa huduma sawa sawa. Tumefanya marekebisho. Hapa tuko kwenye jengo la wazazi. Ni jengo kubwa sana. Hili ni jengo kubwa sana, ukilizunguka huko ni kubwa mno. Lakini hili peke yake limekula karibia milioni 450. Hili jengo moja tu. Lakini tuna majengo mengi, kuna theater, kuna maabara, kuna store za dawa na majengo mengine mengi. Kwa hiyo tunaishukuru kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge, anafanya kazi kubwa sana kutuwakilisha kuomba hii miradi kule inakotakiwa ipatikane, na akishaipata na sisi tunakuja pia. Kwa sababu hiyo niwashukuru pia waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya mji wa Masasi, wanafanya kazi kubwa sana kusimamia hizi fedha ambazo zimeletwa sasa na serikali kuu kuhakikisha value for money inaonekana, lakini pia kuhakikisha miradi inakamilika kwa wakati ili wananchi wetu waweze kupata huduma nzuri. Kama unavyoona hapa, hii ni wodi ya wazazi. Unavyokuta kitanda hapa kiko wazi, sio maana yake kwamba hatujakamilisha. Hapa kila kitu kiko sawa, lakini ni kwa sababu huduma za hapa sasa zinatolewa vizuri. Kwa hiyo wagonjwa hapa wameondoka, yaani wameshatibiwa, wameendelea na safari, mambo yanakwenda vizuri. Mlundikano umepungua sana. Ile zamani watu wanalala chini, sijui wanafanyaje. Hiyo MKOMAINDO sasa ni historia, hakuna tena. Ni wasitu wananchi wa Masasi na wale wa pembezoni wa karibu, majirani zetu, wale kwenye mipaka yetu, kwa sababu najua wengi wanakuja watu wachache wa Nachingwea, wanakuja watu wachache wa Masasi DC, watu wa Nanyumbu, watu wa Ruangwa kidogo na maeneo mengine. Tunajua hospitali yetu inahudumia sana kwa sababu tuko katikati sisi, ni kama Kariakoo hivi. Ni wasihi sana, huduma zetu MKOMAINDO zimeboreka sana. Tumefanya maboresho kama tulivyosema, maboresho ya miundombinu, lakini maboresho ya vitendea kazi, vifaa tiba, lakini maboresho pia ya wataalamu. Tumepokea pia wataalamu mbalimbali kutoka serikalini kwa maana ajira mpya. Tuna madaktari wazoefu na wakubwa kabisa hapa. Tunajivunia kusema kweli. Sisi tunazo reference nyingi, tukiziweka hapa unaweza ukashangaa. Kuna maeneo fulani wanawashindwa wagonjwa wanakuja kuponea MKOMAINDO. Tunazo hizo takwimu na wanapona kwa kiwango cha standard kabisa, kama vile wamekuwa wamepata tu huduma sehemu zingine za juu kule. Kwa hiyo niwasihi sana wananchi. Zilikuwepo changamoto katikati hapa za x-ray, imekuwa ikilalamikiwa sana, na x-ray kwamba hapa tunazo mbili. Tunayo x-ray ya zamani ni ambayo ni analog ambayo inatumia mikanda film, lakini tulipambana, Mheshimiwa mbunge alihangaika sana akapambana tukapata nyingine mwaka juzi ya digital. Ni mpya kabisa, lakini tulikuwa na changamoto ya miundombinu, lakini pia tukapata shida ya umeme na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baadaye tumeshughulikia hayo, tumepata generator mpya kabisa liko hapa, tunaweza kuoperate sasa wakati wote. Kwa hiyo kwa sasa niseme tu kwamba x-ray iko vizuri, tunaendelea kutoa huduma kwa wananchi na huduma zingine zikiwemo za upasuaji zinaendelea kutoka. Tuna theater mpya pale ambayo imejengwa kwa mapato ya ndani pia. Tumemsupport Mheshimiwa Rais kwa sababu tumeona tu yeye anatuletea fedha nyingi, na sisi kama halmashauri tunafanya nini sasa? Na sisi tumeongeza za kwetu, tumetengeneza theater pale karibia milioni 250 ya fedha za kwetu. Lakini pia tuna marafiki zetu wa Jerumani kutoka halmashauri ya Enzikris, na wenyewe wakatuunga mkono, wakaona watuletee vifaa tiba vimewekwa kwenye theater. Kwa hiyo sasa tuna theater ya kisasa kabisa, ina wataalamu wa kutosha, tuna x-ray nzuri kabisa, huduma zimeboreka, tunaendelea kushughulikia. Kwa hiyo tunawasihi sana wale wagonjwa wa karibu waweze kuiamini hospitali yetu, waje kupata tiba hapa, tuweze kuwahudumia vizuri kabisa. Lakini kila kizuri hakikosi changamoto, hii ni hali ya kawaida. Pengine wakati wanapata huduma ziko changamoto ndogo ndogo. Sasa hizo tunawasihi watu wasilishie. Kwa mfano mimi mwenyekiti kama meya, na huwa anakuwepo ofisini mara nyingi pale, kwa wiki napatikana mara mbili. Wakija kuwasilisha malalamiko inakuwa vizuri, lakini naamini malalamiko mengi tumeyashughulikia na sasa mambo yanakwenda vizuri sana.